Mimi kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake na nimshukuru kwa maono yake ni makubwa, kwa sababu mimi ameniagiza katika ofisi ambayo nasimamia yale maono yake ni yatafasiri kivitendo. Jambo la kwanza kusimamia hii miradi kwa nguvu zote. Sasa miradi hii tuna miradi mingi, lakini kwa Dar es Salaam tuna mradi wa DMDP ambao una dola za Kimarekani milioni 300, ni sawasawa na bilioni 660. Mradi huu unagusa Kinondoni, Temeke na Ilala. Lakini leo hii nilikuwa katika ziara ya hapa Temeke. Kiujumla nifarijike, mradi huu katika jiji la Dar es Salaam unaenda vizuri katika maeneo mbalimbali. Na hasa Temeke, kwa sababu mnafahamu kwamba tunajenga miundombinu ya barabara, tunajenga masoko ya kisasa kama mlivyoona lile soko la Kijichi, soko la Mbagala Kuu, lakini kuna soko lingine la Makangalawe huku maeneo ya Buza. Tunajenga kituo cha afya cha kisasa zaidi ambacho Dar es Salaam hapa hakuna kituo cha afya ya Buza. Lakini mambo hayo unaona kwamba maeneo yote, lakini tutakuwa na recreation area katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kupumzikia. Lakini huko baadaye mbele lengo letu ni kwa sababu katika mradi huu tuna baadhi ya kata ambazo zimejengwa vibaya. Tutakuwa tunabadilisha baadhi, tunatengeneza barabara. Kama watu wanaona barabara ya kwenda katika lile soko la Mbagala Kuu pale, ile barabara haikuwepo. Lakini kupitia mradi huu sasa barabara ile imetengenezwa. Kikubwa zaidi binafsi kama nikiwa msimamizi mkuu katika eneo hili, nifarijike mradi unaenda vizuri. Na ziara yangu hii ya leo nimefarijika kwamba nimeona kwamba kazi bado inaendelea vizuri zaidi katika jiji la Dar es Salaam, katika manispaa hii ya Temeke. Kazi yao Temeke, nyinyi mnafanya kazi ya mfano. Kikubwa zaidi nina imani kwamba itapofika mwishoni mwa mwaka huu, na maana mwezi wa 12, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, hasa kupitia mradi wa DMDP. Siku za nyuma nilisema kwamba Watanzania waliotoka Dar es Salaam, waliosafiri, kwa mfano walioenda masomoni katika nchi mbalimbali, walioenda mwaka 2010, nilisema wataporudi hapa mwaka 2020, wengine itabidi tuwashike mikono, kwa sababu mitaa waliokuwa wameizoea itakuwa sio mitaa ile tena. Mji huu utakuwa ni mji tofauti sana. Na mfano mzuri leo hii, hata ukienda maeneo ya Kijichi, maeneo ya Mbagala Kuu, kama kuna mtu alitembea miezi 6 iliyopita, leo hii akienda inawezekana akakuta maeneo tofauti zaidi. Hii ni kazi kubwa ambayo inafanyika katika serikali ya awamu ya 5. Hawa ndugu zangu wa Temeke wanafahamu kwamba barabara hii hata mwanzo ilivyokuwa, kutoka hapa kwa Azizi Ali unapopita kule hali ilikuwa mbaya zaidi. Barabara hii sasa hivi sio ile sana. Waliozoea kuishi Temeke hapa, kupita mpaka Temeke mpaka unaenda kule Mwembe Yanga, hali ya zamani ilikuwa ni mbaya zaidi. Leo hii hali imebadilika sana. Sasa hii sasa kufanikiwa mlango huu ni jambo, mradi huu ni jambo moja. Sasa niwaombe sana Watanzania na hasa wanaoishi jiji la Dar es Salaam, tutunze hii miundombinu. Tusikubali hata mara moja katika miundombinu hii tunayoijenga, kwa sababu hizi barabara zote tunaziweka taa za barabarani. Kwa mfano, kuna maeneo fulani, kwa mfano mkoa wa Kigoma kule katika mji wa Ujiji, juzi wakati tunafanya kazi hii kubwa ya kubadilisha miundombinu, kuna watu wameshaanza kuiba taa za barabarani. Hili sio jambo jema. Nadhani kwa watu wa Dar es Salaam utamaduni huo sasa, kwa sababu tutafunga taa za kisasa kwa ajili ya jiji letu ili kwa ajili ya barabara zetu, tuweze kutunza miundombinu hii. Kwa hiyo serikali ina upande wake, lakini jamii ina upande mwingine kutunza miundombinu hii. Imani yangu kama nilivyosema kwamba ajenda ya Mheshimiwa Rais kubadilisha Dar es Salaam, kubadilisha majiji yote, kubadilisha manispaa zote, kubadilisha halmashauri za miji zote, kujenga barabara za lami, kuwawekea mitambo ya kuzoa taka, kujenga madampo ya kisasa. Sasa Watanzania wananufaika na matunda mazuri ya serikali yao. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu ninyi mmekuwa wadau wakubwa kuwajulisha watu, na hasa yale mambo mengine ambayo hayako sawa sawa. Mwanzo wakati tunaanza mradi huu, siku ya kwanza tulipokuwa katika maeneo ya Twangoma kule, nilisema kwamba tunaanza kujenga ujenzi wa miundombinu. Sasa wananchi lazima waelimishwe, wasiwe wanaiba nondo, wanaiba sementi kuharibu miradi. Na mimi naomba niwaambie tarehe 30 mwezi wa 8, inshallah Mungu akijalia niko hapa. Kwa hiyo ziara nyingine tunaopanga hapa, naomba DC hapa upo. Tarehe 30 mwezi wa 8 ninakuja kufanya ziara hapa. Nia yangu ni nini? Kuja kuona kazi imekamilika au bado haijakamilika. Lakini washukuru, endeleeni kusimamia. Tunataka jiji la Dar es Salaam libadilike. Leo hii ndio maana nimewaambia kwamba leo mnisubiri wale pale njia panda ya Kijichi, kwa sababu mimi mwenyewe nasimamia mradi huu tayari. Juzi juzi nilishapotea veterinary kule, barabara ni mbovu, toka unakotoka nani pale maduka mawili, hali ilikuwa ni mbaya. Leo hii ni tulikopita nimeona hali ni nzuri. Sasa angalau wakazi wa Temeke na wao wanajivunia kwamba sasa chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 na wao wamepata barabara nzuri. Maelekezo yangu ni kwamba tumekubaliana by August, mwisho mwezi wa 8, barabara zote ziwe nini zimekamilika, na mkandarasi hakuna extension ya muda baada ya muda huo. Imani yangu hizi mita 700 zilizobakia zitaenda kumalizika. Nyinyi washauri na wasimamizi wote, kama mkandarasi akipitisha siku ya kukabidhiana muda umeisha, barabara haijaisha, hakuna extension ya muda. Naomba tukubaliane, hakuna extension ya muda. Hii barabara imeshachelewa.
Nadhani ni extension ya kwanza imepatikana, au ndio ilikuwa ni mkataba wa mwanzo?
No, extension.
Kuna extension imefanyika.
Ndio.
Baada ya kazi hii itapofika tarehe 30, kama kazi haijamalizika, hakuna extension. Sawa mkandarasi? Baada ya hapo utaanza kukata fedha kwa mujibu wa mkataba unavyozungumza. Hakuna extension. Ndio kama mmenielewa?
Ndio mheshimiwa.
Hakuna biashara ya kubembelezana bembelezana. Muda ukishaisha extension inapatikana zinatosha. Sasa muda unaofikia sasa hivi ikizidishwa tu kazi, sasa anaanza kukatwa yale maelekezo kwa mujibu wa nini? Wa mkataba.